Kingine ninachopitia kwa sasa, katika kipindi hiko chote mimi sina hata godoro wala nini, nalala chini, nilikuwa natandika mkeka nalala chini, lakini nimepitia kipindi kigumu sana. Nilikuwa nikilala najisikia maumivu makali sana, kwa sababu huko nilipokuwa nakaa nilikuwa silali chini, nilikuwa nalala kwenye godoro, na nikaja huku nikawa nalala hapa chini. Kwa hiyo nikawa napitia
Na mpaka sasa unalala hapa.
ndio mpaka sasa hivi nalala chini hapa. Na mwezi huu kodi inadaiwa, iliisha mwezi wa 3 tarehe 18. Natakiwa nilipe. Kuna mtu tena aliweza kujitokezea Mtanzania, naye akaweza kunitolea kodi ya 50,000 mwezi mmoja, ambao tena inaisha mwezi huu mwezi wa 4 tarehe 18. Kwa hiyo ndo hizo changamoto ninazopitia. Nilikuwa siwezi kutembea kwamba hapa niende gengeni, lakini namshukuru Mungu sasa hivi natembea, naosha vyombo, nabeba hata kinusu ndoo maji, nafua mwenyewe, napika mwenyewe. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Vyote hivyo mimi nilikuwa siwezi.
Grace hajakata tamaa kujikwamua na ujinga. Matamanio yake ni kurejea tena shuleni.
Ndio natamani kurudi shule sana na kiu, yani na kiu sana. Hata sasa hivi ikitokea naenda shule na nipo kwenye maandalizi ya shule, ila sema ndo hivyo, sina fedha tu.
Nani sasa nani amekufanyia mpango kuhusu kurudi shule?
Kuna mdada mmoja aliweza kuniona TBC, ndo aliweza kufuatilia hiyo shule, akasema kwamba niende shule ipo Kawe, inaitwa shule Kawe A, niweze kusoma. Yani hiyo shule ni ya MEMKWA kwa kipindi hiki, kwa sababu shule kama za kawaida hivi haiwezekani. Kwa hiyo akasema kipindi hiki ni vyema bora uende huko, kwa sababu rais wetu Mama Samia ameweza kutoa fursa ya kuweza watu kwenda kusoma. Kwa hiyo akasema ni mwisho mwezi wa 3 hiyo fursa, basi upambane iwezekanavyo uende kwenye hiyo shule. Kweli akaweza kunitafutia hiyo shule, akaniuliza je, uko tayari? Nikamwambia mimi niko tayari, iwe vyovyote vile, lakini mimi niko tayari, wewe nipambanie tu. Kwa yule dada akaweza kufanya juu chini, akaweza kukamilisha, akamwambia kaka akamilishe usajili, akasajili kaka. Shule ningetakiwa niende tarehe 25 mwezi wa 3 ndio tuliweza kusajiliwa rasmi kwenye hiyo shule. Kwa hiyo bado baadhi ya vifaa ndio kwanza hapa nina sketi ya shule tu basi.
Pamoja na hayo yote, Grace anaishi peke yake hapa na kufanya kila jambo linalomhusu, ilhali bado anahitaji msaada.
Sasa hapa mimi naishi peke yangu kutokana na mambo ya familia.
Mtazamaji wa Daily News Digital, haya ni magongo ambayo Grace alikuwa akiyatumia wakati akiwa hawezi hata kusimama. Lakini hivi sasa kama unavyomuona, anaweza kusimama, kutembea na kwenda popote pale anapopahitaji. Changamoto yake nyingine ni godoro. Kitanda anacho lakini hana godoro. Na kama unavyofahamu ana shida ya mgongo. Anategemea pia godoro iwe tiba mojawapo. Nampa fursa Grace kutaja namba yake ambayo unaweza ukamtumia chochote ili aweze kupata msaada wako.
0711 45 05 33.
Jina?
Jina Asumani Omari Kimwaga.
Hii ni Daily News Digital. Unaweza kutufuatilia pia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Mimi ni Zaituni Mkwama.